Naomba niwaambie umma wa Tanzania, wamekuwa wakiona matangazo yanatolewa, na sisi kwa kushirikiana na mawakala binafsi tumekuwa kila fursa tunayopata tunatangaza kupitia tovuti ya wizara ambayo Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano, lakini pia tumekuwa tukitumia vyombo vya habari mbalimbali, televisheni ikiwemo magazeti, lakini social medias. Kwa hiyo niombe kuwajulisha vijana wetu ajira hizi zinazotoka, niwahakikishie kwamba pamoja kwamba muda mwingine tunashirikiana na wakala binafsi kutangaza, wakala binafsi haruhusiwi kutangaza kabla ya kupata kibali cha serikali. Kwa hiyo wote mawakala binafsi hata watapokuwa wanatoa matangazo ni mashirikiano yaliyopo kati yetu sisi serikali na wao. Kwa hiyo niwatie moyo wa Tanzania na hasa vijana ambao wanatafuta fursa hizi waendelee kufuatilia, na hasa hizi fursa ambazo tumezitoa hivi karibuni za madereva 1150. Ilikuwa mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 4 mwezi huu wa pili. Lakini naomba pia nitumie fursa hii kuwatangazia pia vijana wetu kwamba nimeongeza muda sasa ili tuweze kupata maombi mengi zaidi. Kuanzia tarehe 4 ile sasa natoa rumu ya wao kuweza kuapply mpaka kesho jioni wao wamekamilisha zoezi hilo, kwa maana ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa pili. Vijana wale madereva wenye sifa ambao bado walikuwa hawajatuma maombi na wengine walikuwa na hofu kwamba wametuma maombi siku ya tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 na kesho, ni watoe hofu, maombi yote yatafanyiwa kazi. Na hiyo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vijana wetu wanazifikia hizi fursa ambazo anazitafuta yeye mwenyewe. Kwa hiyo naamini vijana wetu watachangamkia hizi fursa.
Kiukweli leo ni siku kubwa, ni siku kubwa kwetu sisi kwa sababu ni siku ambayo ya kutimiza mafanikio yetu ambayo tumekwenda karibia zaidi ya miezi minne mitano tukihangaikia katika kusukuma kutafuta mafanikio ya hizi ajira. Hapa leo tunafanya interview au usaili. Usaili huu unahusu nafasi ambazo serikali imejitahidi kututafutia sisi wa Tanzania, ambayo tukabahatika kupata nafasi 1150. Nafasi hizi hazikuja bure, ni juhudi za kuanzia kwa kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amekuwa akilala au akikesha kwa ajili ya kuwatafutia nafasi wananchi sehemu mbalimbali. Na hii kama nilivyoeleza baadhi ya watu, alizungumzia hata siku ya Mei Mosi tulipokuwa tuko Singida, mimi nilihudhuria, alieleza mafanikio ya kauli ambayo ahadi yao ya mwaka 2000 kutafuta fursa milioni 8 ambazo zilitimia. Kwa hiyo hii ni awamu ya pili. Awamu ya pili hii ambayo ilidumu ndani ya siku 100 ya rais toka ingie madarakani. Kwa hiyo ahadi imetimia. Yani mpaka siku tatu zilizopita tulikuwa na watu kama 200, 300, lakini alhamdulillah kufika mpaka jana usiku tulikuwa na watu karibia 1700, na kwenye 1700 leo hapa asubuhi tena bado kuna watu wameongezeka kwenye system. Wao wenyewe wamepanga hapa kuwepo kwa awamu tatu. Siku ya kwanza watu 300, ya pili 300, ya siku inayofuata 300. Wale watu waliopanga wengine itakuwa ni Zanzibar. Kwa hiyo usajili umeenda vizuri na unaendelea vizuri, na huu utekelezaji wa juhudi za Mheshimiwa Rais kupitia mawaziri wake, Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa Kombo, Wizara ya Mambo ya Nje ambayo yenyewe ndio imeweza kuhangaika sana kupitia kwa Mheshimiwa Balozi Habib Mohamed Aweis ambaye sababu yetu na ndugu yetu ameweza kupeleka msukumo mkubwa sana.
Tuko kwenye mchakato wa ajira, nafasi za kazi kwenda Qatar. Kusema la ukweli, testi watu wamefanya ni wengi na tumepita, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Tulianza usaili wa mwanzo jana darasani, leo imekuja siku ya pili tunafanya usaili wa vitendo. Zoezi la hapa kwa kweli limekuwa ni rahisi, halikuwa gumu, kwa sababu kama unaweza kweli unaweza kufanya. Kwa hiyo na zoezi limeenda na limefanyika tu vizuri.
Nimekuja kufanya interview ya kwenda kufanya kazi Qatar. Kwa mimi hapa ni mara yangu ya pili kuja kufanya interview, hivyo sijakata tamaa. Nimefanya mara ya kwanza nikawa sija qualify, nimekuja tena mara ya pili.
Ndio kama hivi. Hapa nyuma yenu kulikuwa kuna test ya vitendo ambayo ndio kuendesha basi kwa S. Kuna beacon, tunaingia tunatoka, unarudi kwa reverse. Pia changamoto zipo, ikiwepo kuwa na confidence, yani kuwa na ujasiri. Kuna muda ujasiri ukiwa pale kwenye kiti, mwalimu akikuangalia kidogo unahisi kama umekosea, kumbe hujakosea, unaelekezwa. Hizo ndizo zilikuwa changamoto, kuwa na confidence. Kingine pia na washauri wengine madereva mliopo mbali, tusogee. Unajua bahati huwezi kujua ni kwako ni kwangu au kwa mwingine. Si ajabu bahati yako ni ya kwako na bado uko nyumbani. Karibu dereva, sogea, njoo na leseni yako, njoo na passport yako. Tunakuja tunajiandikisha hapa, tunafanya kwa vitendo. Asanteni jamani, ndio hivyo tu.
Nimepata hili tangazo kwenye mtandao, nikalifanyia kazi, nikaenda pale Halma ambao walikuwa walilitoa lile tangazo. Bahati nzuri jana tukaenda kwenye semina pale NSSF, tukapewa semina, tukaambiwa ya kuambiwa na wale waliotoka ofisi ya waziri mkuu, wakatushauri, wakatusi wale waliotangulia. Kwa kweli binafsi nimefurahi na nilikuwa napenda kuwashauri madereva wenzangu wasiwe waoga, sababu kuna ile anapoambiwa kitu interview anaogopa, na tulivyoambiwa kwamba tunakuja kufanyiwa interview na watu wa nje sio wa Tanzania. Tumepita kwenye interview ya kwanza, sasa hivi ilikuwa ni ya kuendesha. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kuipongeza serikali ya Tanzania, kwanza Mama Samia pamoja na waziri mwenye dhamana waliokubaliana huu mkataba kutafuta vijana kwenda kufanya kule kazi nchi za nje. Unajua mtu ukimwambia kazi nchi za nje anakuwa anaogopa, anaweka sijui itakuwaje itakuwaje, lakini tunashukuru vijana wapo, wazidi kupewa support. Asante.